Mpya. Nakumbuka ilikuwa kama saa 6 usiku, maiti mpya ikaja. Baada ya maiti mpya kuja, alikuwa esee ni mdada mzuri, yani amejaliwa sana sana shepu, nyumba amejaliwa vibaya mno, yuko vizuri.
Yuko vizuri, anavutia zaidi hata waliokuwa hai.
Sasa baada ya kuona vile nikasema hapana, siwezi nikamwacha hata siku moja. Kweli sasa nilivyomwingilia yule dada, nimemwingilia, lakini sasa yani huwezi amini, hata zile nyama zake zilikuwa bado laini, yani ukizigusa hivi unaona kabisa nimegusa nyama mzee. Basi mimi katika nilivyoipiga ile, baada ya kumaliza sasa, kesho yake asubuhi ndo natoka nakutana na ndugu zake yule maiti, wamekuja kufuatilia swala la maiti yao, umeona, kuja kufuatilia swala la maiti yao, ikabidi sasa na mimi nilikuwa pale pale nasikiliza. Kuna ndugu yake mmoja alikuwa analia sana, mdogo wake alikuwa ni wa kike mwenyewe anadai ni dada yake. Ikabidi mimi nimfuate kama nimbembeleze ile pole, kwani dada yako alikuwa anajishughulisha na nini? Maana walikuwa wanalia sana. Sasa nikaona labda sijakaa labda tegemezi kwa familia. Yule mdada akaniambia nalia kwa kumpenda ndugu yangu, lakini kazi aliyokuwa anaifanya hata kesho kwa Mungu ni mbaya, siwezi nikaisema, maiti haizungumziwi vibaya. Sasa ikaniogopesha kidogo, kazi aliyokuwa anaifanya ni ipi? Alafu mimi usiku wake nilimwingilia, akaniambia, nilijaribu sasa mimi kumpeleleza alikuwa anafanya kazi gani. Mwisho wa siku akaniambia kwamba yule bwana alikuwa anauza mwili wake, anajiuza.
Ah, dada poa.
Hapa dada poa. Sasa kifo chake kilipelekea ugomvi wa kugombania mwanaume. Si unajua kwa wanapita kwa dada zetu wale wanakuwa wanakugombania sana. Katika kugombana gombana mwenzake kugombana kusukumana, yule baada ya kudondoka ndo kadondokea kichwa amefariki.
Ah, wakati wa biashara.
Wakati wa biashara amefariki katika biashara yake. Umeona?
Anagombania vichwa.
Mimi baada ya kusikia alikuwa anajiuza, sasa nikawa nafikiria hawa walikuwa wanajiuza wanakuwa na ukimwi, na mimi nishamuingilia. Kwa sasa nilivyofika mtaani nikaa sasa nauliza kimitego watu, hivi jamani, mtu akifa kama alikuwa na ukimwi ikatokea ukimwingilia na wewe ukimwi ule utaupata?
Ya, unahofia sasa, unaogopa.
Nahofia, naogopa sasa, mbona watu wakaniambia mtu akifa sasa ukimwi unaupataje?
Virusi navyo vinakuwa vimekufa.
Ameshakuwa amekufa, uweze ukaupata ukimwi. Basi mimi nikaona sawa, kaa pale mtaani na mashikaji. Usiku mimi nikatoka. Usiku kutoka kwenda kazini kama kawaida, kuna watu wakaja kukagua maiti zao, nilikuwa naitaka usiku ule kuichukua, nikawafunulia, nikawapa maiti yao. Sasa katika kukagua kagua yule dada tena nikamuona anaojiuza, ilishindikana ndugu zao kuchukua ile maiti, hela walikuwa hawana.
Yule ambaye ana
Basi kumuona, kwa sababu nilikuwa najua yule anajiuza, basi mimi sikusita hata kidogo yani. Kama kawaida nikavuta, lakini sasa alikuwa mwili wake sasa ushabadilika, ulikuwa sio sasa kama ile kama nilivyomkuta ameletwa. Kwa hiyo nikakaa nikaona huyu tayari kashaharibika. Kwa hiyo nikashindwa kufanya naye chochote. Kwa hiyo ilikuwa siku moja moja napitisha hivi hivi.
Siku zingine walikuwa wanapita tu.
Siku zingine nilikuwa napita. Sasa ikapita muda mrefu sana baada ya kuwa na tabia hiyo. Kuna siku aliletwa pale mwanamke. Baada ya kuletwa yule mwanamke, katika harakati za kumwingilia mimi nilijikuta sitoki yani.
Umenasa.
Nimerasa. Na pale nilivyorasa sikurasa tu kuganda. Yaani Najikuta tu mimi naenda tu naenda tu naenda, kila nikitaka kutoka kama ile maiti inanishika inanivuta.
Kama mzima vile au
Kama mzima, yani kama mzima, yani inanishika hadi mkono yani.
kama alikuwa anasikia la
Kama yeye mwenyewe anasikia raha inanivuta.
oti.
Sasa mimi nikaona si mbona kama maiti inanivuta, umeona? Kwa hiyo sasa mimi nikaendelea sasa. Naongeza spidi. Naongeza spidi inaniacha, inaniachia, naongeza spidi. Nilikuwa kama nataka kutoka inanishika. Umeona? Sasa mimi nikawa sasa na hofu. Baada ya
Kuna hili nini? Huyu ni mzima amekufa.
baada ya kuogopa sasa nikanahisi au mimi nipo ndotoni, ikabidi sasa nijiguse, nikijigusa naona kabisa ni mimi. Sasa leo imekuwaje, mbona ipo hivi?
Live.
Umeona? Basi nikitaka kutoka nikajikuta kama sasa nasikia sauti zinaniambia, wewe ushazoea mchezo huu, endelea sasa. Leo ndio mwisho wako. Tapita nataka ufanye mpaka mimi nilizike. Baada ya kusikia vile mimi nikashindwa kuvumilia. Nikapiga kelele za msaada. Umeona? Piga kelele nyingi sana msaada. Sasa msaada unakuja kunisaidia, mimi mlango nimefunga.
Umejifungia taa.
Nimejifungia kwa sababu ya hawa watu ambao wanataka kuja hivi, wakija
Wasikubambe.
wasinifume. Watu wanapiga mlango, fungua. Mimi naambia nyinyi vunjeni mlango, mimi nilijifungia. Watu nasikia sasa kama hawa watu ndani kuna mtu ananiambia hao wanaotaka kufungua hawataweza kufungua mlango mpaka mimi nilizike. Na nabidi nahitaji mpaka unifikishe kileleni.
Ndio uendelee kufanya shughuli.
Baada sijawahi kufikishwa kileleni, na wewe ndio unanifanya nahisi kufika kileleni.
Ndio.
Umeona? Basi mimi ilichobidi nijitahidi sasa kumfikisha yule kileleni, japo kwa watu wanagonga mlango. Basi mimi nilifanya nguvu zote zikanishia,
Na nguvu zile za kufanya muda mrefu hizo ulikuwa nazo tu mwenyewe automatically au ulikuwa na vidawa dawa mwenyewe
mimi nilikuwa na vidawa. Nilikuwa nikienda pale na dawa zangu.
za kuboost mambo?
Basi nilifanya hadi nguvu zikaniishia, hatimaye nikaja nikadondoka pale pale juu ya maiti. Yaani kama nimezimia hiyo. Basi baada ya kuzimia muda mrefu